So 2019 wakati nashughulikia hii surgery ingine nikiwa hospitali, my marriage ended. My ex-husband moved out and moved in with another lady.
Inakuwaje watu wangu wa nguvu? Mimi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA, kama kawaida, #road to100K, because imesalia less than 3000 subscribers tuweze kufika 100K, and I can't thank you guys enough for the love, for the support ambao mmeonyesha tangu safari hii ya kuelekea 100,000 subscribers ianze. Asante sana kwa wote ambao wanatazama, kulike, kucomment na kushare content yetu. Asante zaidi kwa watu ambao ni waaminifu sana kwenye support ya team Presenter Ali, na pia asante zaidi pia kwa yeyote ambaye huwa anashare stories zetu kwa mtu yeyote. Huwa kila wakati tunakuletea stories nyingi ambazo zina trend na pia nyingine ambazo ni muhimu sana wewe uzifahamu. Leo nipo maeneo ya Lungalunga, nimekuja kuona familia moja, nimekuja kumuona Cisco pamoja na mamake mzazi kwa jina la Rita. They have a very touching, a very moving story, na nimekuja hapa tu to put out the story out there kwa yote ambaye anaweza akaisikia na maybe take the necessary action, ila naomba wajitambulishe.
Okay, hi guys, my name's RITA YVONNE Mirenja. Huu ni mtoto wangu anaitwa Cisco Abraham. Yeah, tunaishi Lungalunga. Na mnakaribishwa.
Asante sana.
Okay.
Asante sana.
Okay, mmekaribishwa hapa cause I have a kind of a sad story, but I like calling it an encouraging story kwa sababu inaweza encourage mtu pia. I started feeling sick 2012 and I was when I was married. Nikaenda hospitali, kwenda hospitali the doctors wakaniambia ni hormonal imbalance. After kuendelea na dawa nothing changed. I came to Nairobi, nilikuwa nakaa ushago by then Western. Kukuja Nairobi nikajaribu hospitali za huku, nikatembea tembea mahospitali kadhaa. Ile ya kwanza nilienda wakaniambia ni PCOS. After kupewa some drugs hapo na nini hazikuwork, pain ikaendelea on my left lower side, inashika mguu ya left, inapanda kwa kifua na chini ya mbavu, mkono. So nikarudi hosi tena. Kurudi hosi, they told me ni endometriosis. Now with endometriosis, unajua ikiwa severe, you're supposed to remove your uterus. So hiyo pia ikaleta issue na my marriage, cause wao wanachukia surgeries na especially wakisikia surgeries za kutoa uterus, na Waluhya wanapenda watoto, so ikaleta issue.
Na bwana yako sasa.
Yeah.
Okay.
So he wasn't supporting that much na mambo ya hosi nini nini, and he was busy somewhere akipanda mbegu ingine, cause when I was still sick akapata mtoto mwingine. So ikakuja nikaenda the first surgery nikafanyiwa ya cyst. The second one nikarudi theater, after kukaa muda haikuchange, the pain still continued. So nikarudi hosi, nikakuwa tu unajua sasa before unini wa conclude ni kitu fulani, kuna zile clinic una attend, unaenda hosi, unaenda ukirudi scannings na whatever, MRI. Nikaenda hizo zote. So scanning wakasema ni cyst tena. But with that pain wakaniambia hiyo pain yote haiwezi kuwa cyst peke yake. Nikaenda theater nikafanyiwa kitu inaitwa cystoscopy. Sasa wakapata sio kidney stones, but my left kidney ilikuwa imepush inward. So nikaambia daktari, I think whatever inaniuma ni hiyo yenye inasukuma hiyo kidney ndani. So akaniambia kitu tutafanya, let's go remove that hiyo cyst yenye ilikuwa, cause scanning ilikuwa imeonyesha cyst na ilikuwa ruptured. Na ni riski sana ukiishi na cyst yenye imepasuka. So nikaenda, ikabidi ni schedule for surgery, another one that was in 2019. So 2019 wakati nashughulikia hii surgery ingine nikiwa hospitali, my marriage ended. My ex-husband moved out and moved in with another lady. Akaniacha na mtoto. So mtoto ilibidi abaki kwa nyumba.
Mtoto alikuwa na miaka mingapi?
By then 2019 I think he was sahi ako 12. He was okay, ni hii shida ina affect mpaka memory yangu, so I'm not that, yeah.
Oh, so he was 10. Yeah.
So ikabidi sana juggle, niko hosi na tena nataka nishughulikie mtoto Huku nyumbani. I was stressed, nikaambia daktari it's better tufanye the surgery as soon as possible because I need to go back home sababu ya mtoi. Okay, the day nilischeduliwa hiyo nini, sikuwa na mtu wa kunisainia hizo papers za kwenda theatre, so my sister had to come from Rift Valley akuja nisaidie na anisainie. Nikaenda theatre. So kwenda theatre nikashughulikiwa, 'cause venye tulienda huko ilikuwa ni cyst na hiyo endometriosis, so I knew they were going to do away with my uterus too. Wakati kutoka huko, the doctor came back and told me that, "Hey, you are lucky, we uko, nini, you are a miracle nini person, you're supposed to thank God kwa sababu your uterus is okay, haina shida yote, hiyo cyst ndo tulishughulikia." So wakati nilikuwa kwa recovery room, I heard a pop sound on my left side. Sa nikaita nurse, nikamuuliza, "Kwani what's happening?" Akaniambia, "That's just gas inapita." Nikamuuliza, "Okay, kama ni gas inapita, kwa nini ikifika hapa chini ina remove that pop sound?" So she was like, "Okay, I'll tell, nitaambia daktari ajaribu kukuexplainia." Daktari akaniambia, "Give it time, maybe ni gas tu." After some few days I had to nini kuuliza an early discharge sababu ya mtoi. Nikadischargiwa,
Bado ile pop sound inaendelea.
Yeah, gasi ikifika tu on the left side, nini, just nini hapa chini ya mbavu zangu, pain inaanzia hapo ikiteremka, ikifika hapa chini ina remove that pop sound. So nikarudi kwa nyumba. After 2 weeks ikabidi saa nianze kusimama nijishughulikie na hiyo theatre kwa tumbo, 'cause sasa I was alone.
So now your husband has left you.
Yeah, niko peke yangu, niko na mtoi, niko na areas za nyumba.
Nataka tupeleke tu nyuma kidogo. At what point did he just, because you initially said that vile shida zako zilianza, alifika mahali kwa sababu umekuwa umeugua na Waluhya wanapenda watoto, and shida zikaanzia hapo, akaanza kumwona mwanamke mwingine. Alikujuza kwamba niko na mwanamke mwingine, or how did you come to know about that?
No, hakunijuza. In fact, that day nilienda ushago kwao, and unaona wale peers wenye mnaenda nao mtoni, they were like, "Ah, kwani mlirudiana?" So nikajibu, "Tumerudiana, so we have been together all this while." Sasa ndo nikakuja kunotice there was another lady mwenye alipelekwa nyumbani with a kid.
Oh.
When I asked them, wakasema hizo ni vitina za watu. So because sikutaka kusikiza vitina za watu, nikamwambia, "You know, if there's something happening, you better tell me kuliko niambie na watu wengine, na uniambie ni kasoro yangu nini, kwa sababu no one is perfect, maybe I'm the cause." Ye akaniambia hizo ni vitina za watu, ye hajafanya kitu kama hiyo and he really treasures his marriage and his kid, nini nini. I was like, okay. Mwishowe ukweli ikakuja ikajitokeza.
Kajitokeza kwamba akona mke na akona mtoto.
Ako na mke na mtoto. Yeah.
Okay, and now you are coming to your last surgery na unafaa you need someone to sign for you, to sign something for you, and he is not there. Did you request him to be there?
I did. And before that I went for that surgery, nilicollapse kwa nyumba. In fact, nilipelekwa huko, it was an emergency. Nilisikia tu kizunguzungu, nikajipata niko chini. Na in fact, ever since that day my memory imekuwa tu ni issue. Nasahau vitu, mara saa zingine I'm just confused. So, and before that we had talked about it na nikaamua kumsamea. Naona? So sikuwa na expect kitu alinifanyia nikiwa hosi. Me thought that nimemsamea, hiyo story imeisha.
Imeisha, yeah.
Yeah. Sasa saa ile ali nini nilikuwa hospitali akakosa kuonekana, I was like, okay, maybe he's busy na job. Sasa wakati nilikuwa hosi ndo I received the news that amehama na amehama na mwanamke mwingine.
So you're receiving this news in the theater room.
While In the theater. In fact, when I was in the nini, when I was in the hospital, I called one of my friends. Akaniambia, "Rita, ni wewe?" I'm like, "Yeah, ni mimi." "Are you sure ni wewe?" Naambia, "Ni mimi." "Ebu nini, kata simu, akisha put your WhatsApp on, weka nini data on, ani video call aconfirm."
Kama ni wewe anaongea na wewe.
Sa kuconfirm, I was like, "Ni nini? Kwa nini unakaa ni kama umetense?" Akaniambia, "Si niliuliza nikaambiwa story yako hatuongelelei." Na unajua sa, okay, Hiyo ni kaa ambaye nini iko na maana fiche. Western ukiambiwa maneno yake hatuongelei, ni kama you are past tense.
Umeachwa. Oh.
Yeah.
Okay.
So nikamuuliza, mi sijakufa, mi niko hai na ninaenda theater kesho. And she was like, "No, siamini ni wewe." So nikaenda hiyo theater, nikarudi kwa nyumba. After 2 weeks ikabidi sasa siwezi rudi kazini kwa sababu nilikuwa nimekaa muda mrefu. Ikabidi sasa nitafute kitu ya kufanya ndo ni support mtoi na ni support na zile bills nilikuwa nazo. Nikaanza biashara ya chai na maziwa na nini na mandazi.
Mandazi, yeah.
Hiyo kazi ikafanya kidonda ikafunguka. Saa kidonda kufunguka na hiyo pain inazidi, inaendelea kwa nini, nikarudi hospitali. Kurudi hospitali nikaambia daktari, even after this surgery, instead hiyo pain itulie, inaongezeka.
Imeongezeka.
Sasa I can't do anything, nina nini, ninaumia hata usiku. So akaniambia maybe ni kidonda ya ndani pale penye hiyo cyst ilirupture, but hebu ipee time.
Inaweza pona.
Nikamwambia hata kaa nikiipea time, I can't go to the toilet, nashindwa kwenda choo. Ndio niko na hiyo urge mpaka nakaa ni kama inachomeka na choo, but siezi. So wakaniandikia some painkillers, these prescribed painkillers, na dawa za kusaidia kwenda choo na lactose ya kunywa. Nikazitumia, nikazitumia, wakaniambia so kitu utafanya, you have to do a colonoscopy na biopsy na MRI pelvic. I was able to do MRI nini abdominal, lakini pelvic sikufanya. Hizo ndo vitu saa bado sijafanya mpaka wa leo. And the pain is inakuwa worse every day. Sasa imefika mahali sometimes I can't even go and squat in the toilet. Siwezi beba maji, siwezi shughulikia mtoto. Zile vibarua zenye nilikuwa nafanya siwezi fanya tena ndo ni support mtoi na nini. Imebidi saa niko tu kwa kitanda.
Wow. Na Cisco, kijana anaitwa Cisco by the way. Cisco, vipi? Unasomea shule gani?
Little Bells.
Ongea sana kidogo tukusikie.
Little Bells.
Little Bells. Uko class?
7.
Uko class 7. Na Cisco masomo yake yamekuwaje?
Cisco masomo, he's a bright student. In fact, shule yenye anasoma ninafaa nilipe half of the school fees kwa sababu manager wao alimpenda the way he's performing, and ever since he joined that school there's been competition, ilikuwa ni iko too stagnant. So their manager alimpenda akasema atanisaidia na school fees nusu na hii nusu ingine nilipe. Sasa hii nusu ingine nayo imenishinda kwa sababu sasa sifanyi kitu yote. Hii mwaka imekuwa yani niko tu kwa bed, kwa bed, kwa bed. Siwezi hata hustle mtoi, food, nguo, nini, school fees. So nimeona ni kama inamuaffect sana hata kuliko mimi, cause kimasomo mtoto anataka chakula, basic needs anatakana umprovidie, huwezi mprovidea. Yeah.
Na mtoto yuko in contact na babake?
At first mara za kwanza kwanza walikuwa wanaongea cause I didn't want him to know what is happening between us. Ni mtoi mwingine more emotional, social life yake ilikuwanga ingine tu yani. So ikafika mahali when he calls the dad he doesn't pick, na saa zingine akipick ni ile anamcut short. Saa zingine akimtext, I used to find some messages, especially wakati nilikuwa mgonjwa nikapelekwa na ambulance Kenyatta. I saw a text he alitext babake anamuuliza, "Is mom going to die?" And the dude never replied. Sasa hapo ndo nikabidi nianze kucut hiyo communication kwa sababu ilikuwa inamuaffect. Na hata akimcall hareply, akinini hareply, nikaona itamuaffect.
Okay.
Yeah.
Cisco, in case your dad watches this video, ungependa kumwambia nini?
Just say what is in your heart.
Just say it.
Hataki kuongea.
Hataki kuongea.
Yeah, when he's emotional he becomes quiet.
Okay. Yeah. Na I'd also like to find out, hii time yote umekuwa ukienda hospitali, ni hospitali moja umekuwa ukienda ama ni hospitali tofauti?
Tofauti.
And which has been the main hospital ambayo ilikusupport?
The main hospital ilinisupport iko Kitengela, inaitwa Blessed, and I'm very grateful for them because kuna wakati most of the time ni huko ndo naenda wananirefer kwa hizi zingine kama wawezi nisaidia. So I'm so grateful to them because kuna wakati waliniallow kukaa na mtoi huko. I stayed there for like over a month and a half na mtoi, and they were taking care of him so that nisitense ama nisinini, nitulie wanitibu. Yeah.
Yeah. Na sahii the hospital requirements, yani vitu ambavyo vinahitajika sasa hivi pale hospitali, umesema there are a few things, umesema ni gani na gani?
Yeah, colonoscopy na biopsy yake, alafu na pelvic MRI. Na hizo sasa ni test tu.
The test peke yake.
The expensive test that I can't afford right now. Yeah, and sasa hizo test ndo zitaonyesha way forward.
So those tests, bado after the test ndo utajulikana shida iko wapi?
Yeah.
Okay. Na test zenyewe pengine zinaweza cost kama pesa ngapi?
Okay, the last time I checked, nilicheck na German Medical na Aga Khan na Kenyatta. Pelvic MRI, I think it was 17.
17,000.
Alafu I think around 20.
20?
Biopsy ndo sijajua ni ngapi.
Okay.
Yeah.
Wow. Na mbali na hiyo bado unahitaji like something for the son, sababu ya shule yake, shule, kwa sababu ulikuwa umenijuza pia hakulagi shule.
Yeah, unajua saa venye sijalipa school fees na nini na hizo pesa za mtihani, wakamu exclude kwa lunch program. Wakamtoa kwa lunch program. Sasa imekuwa ni issue cause nilikuwa nategemea hiyo lunch, cause sometimes unapata that's the only meal he has. Sasa akikosa hiyo lunch, akikuja nyumbani tena hate tena food, mtu yeye anasuffer.
Yeah, because you're not doing anything.
Yeah, and I also nahitaji ma painkillers, those strong painkillers na hizo dawa za kunisaidia kwenda choo.
Uko tu.
Na they are quite expensive. Sometimes kama sahii sina dawa yote na meza.
Sahi kabisa hauna hata dawa moja.
No.
And how are you able to sort your rent?
My rent, at first ilikuwa my sisters wananisaidia, but ikafika mahali unajua tena wako na familia yao na nini. Alafu uzuri my landlord ni ule mtu mwenye anaelewa issue yangu, because when I was okay nilikuwa na msort, sikuwa na issue na yeye. So hii mwaka amekuwa akinivumilia tu. Aliniambia, "When you'll be okay, we'll just sort these things out. You just try to get better."
Wow. Wow. Okay. Thank you so much for being able to share your story, and I hope that wanangu wa nguvu ambao mnatazama mmesikia story ya Rita na kijana wake anaitwa Cisco. Cisco leo ameamua azungumzi, but I really do feel for you guys, and I hope that there's someone out there ambaye ameguswa na your story. So we've actually opened a fundraiser from our own pay bill ambayo itakuwa inatumiwa ku help specific people. We've already opened a fundraiser ya Rita and the son. Iko tu kwenye screen yako mahali, I'm sure you can see it, na pia nitakuwa na pin kwenye comment section if you really feel like unaweza ukawa support in any way, ukaamua kwamba wewe pengine utamsaidia Cisco kwenye masomo yake, utamsaidia mamake Cisco kwenye hizo test ambazo anafaa kufanywa, au pengine unaweza ukamsaidia kwenye issue ya kupelekwa hospitali au kutibiwa baada ya kujulikana shida ni gani. Just reach out, feel free to reach out. Nitaweka pia number there, call, unaweza ukazungumza na yeye, ama pengine you guys also, na nipo sure some people also reach me, so mnaweza mkani reach ama mka reach them. Just talk to us and let me know if you are able to help in any way. Na nasema asante sana and thank you so much for being brave enough to share your story. Mi nasema asante sana and big shout out kwa mwelekezi wangu wa nguvu, yupo behind the camera, anaitwa Henry Frank. Mi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA. I really hope that someone comes through for these amazing guys. This guy is amazing. Mmesikia kwamba anasoma, anatia bidii sana, yuko darasa la saba na he's a bright student. So I really hope that someone comes through for them. This is from me to you, from Rita and Hassan to you, just asking for you guys to come through. Naitwa Presenter Ali, na siku zote nakujuza kwamba ukitaka kufanikiwa usiwahi penda kusifiwa, and I'll see you guys in the next video.